Leo niko ndani ya Malindi, the Catholic Institute. Tumekuja na kamati ya bunge ya mazingira, misitu na madini, the Committee on Environment, Forest and Mining, nikiwa memba wa kamati, lakini kwa leo nimekuja kama mwenyekiti wa mswada ambao tumetafuta maoni, public participation ya Kilifi County. Tulianza kule Isiolo, tukaenda Nyeri, tukaenda Embu, tukawa Makueni, tukawa Machakos jana. Leo tuko Kilifi na kesho tutafika Kwale. La muhimu ni kuchukua maoni ya wananchi kuhusiana na marekebisho ya mswada wa udhibiti wa misitu na kulinda misitu, the Forest Conservation and Management Amendment Bill 2025, that is bill number 38 in the National Assembly. So la muhimu ni kuja kukusanya maoni. Wale tumekuja nao, rangers wenyewe wa misitu wako hapa, DCC wetu wamekuwa hapa wa Malindi, wananchi wale wanalinda misitu, wanafanya kazi na misitu, vikundi tofauti tofauti, kuweza kupeana maoni kwa marekebisho ya mswada huu. Mambo mengi ni vipi tutaweza kuboresha misitu yetu, ni vipi tutaweza kujua ni miti gani inaweza kupandwa pahali gani Kenya. Kama Kilifi, ni mti gani unaweza kusurvive ukiwa na ukame uwe uko, ukiwa kuna maji uwe uko. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana tulikuwa tunaangalia vile vipengee, mambo na penalties imekuwa kitu kikubwa sana. Mtu anaenda okota kuni kidogo anapigwa fine. Kuna mtu mwingine anakata mbao ndani ya msitu na anapewa faini sawa. Kwa hivyo kuna pahali tunaomba waweze kutoa maoni yao. Yule amekwenda kutoa mbao lori tatu, faini yake iwe kubwa zaidi, kwa sababu amefanya makosa. Msitu si wake, msitu ni wa serikali na sisi ni wa kuitunza. Na yule mama ambao yuko anaishi kando kando ya msitu ameokota tu kuni apike chai, ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo tulikuwa tunakusanya haya maoni kuweza kuboresha ile act ilikuwa tangu 2016, ili tuone vipi mambo ya kulinda misitu, kuweza kukuza hii miti zaidi. Rais wetu Daktari Ruto ametangaza kupanda miti, kukuza miti by 2032 miti bilioni 15. Sisi wa Kilifi tuko na target leo nikiwa na wakili Fatma ya 6 million trees ziweze kupandwa kila mwaka kufikia 2032. Ni vipi tutaweza kuachieve hayo? Kuna water harvesting. Sisi tulikuwa na maji na nilikuwa na insist hapa tuweze kuchimba Kilifi water pans. Maji yanamwaika all the way kutoka Ukambani huko yanakuja Jilore, hiyo Galana River yote mpaka maji yanamwaika Sabaki na yaingie ndani ya bahari. Ni vipi tutaweza kuharvest haya maji yaweze kutusaidia kilimo chetu, kilimo biashara along the Galana Jilore pale umekuwa hapa, watu wa Magarini wamekuwa hapa. Sisi wakulalamika na mambo ya maji, miti yetu inakauka, ukosefu wa maji na maji yanapita hapa kwetu. So la muhimu ni uone vipi tutaweza kuharvest haya maji, tuweze kulinda hii miti tuisikauke, na tuweze kukuza chakula pia. Miti kama miembe, hii mikanju, michungwa iweze kupandwa kuchanganya na miti ya misitu ili tuweze kuongeza zile namba kabisa. So fruit trees ziweze kupandwa nyingi, tuweze kuharvest maji, tuweze kuilinda na tuangalie ni miti gani hasa katika sehemu zetu zote za Kenya kule tumetoka zinaweza kufanya. Tukiwa Isiolo tulikuwa tunaambiwa wao wanataka kupanda dates because it almost a desert, lakini dates kule zinaweza kukua. Tusitegemee dates kutoka all the way from Dubai, kumbe hapa kwetu tu wanaweza. Kwa hivyo waliomba miche ya dates. Sasa wale wanasema wanaweza kukuza vyakula, isichukuliwe tu ni vyakula ameni pahali kame, wana produce the best second onions in Kenya ndani ya Isiolo. Sasa wale wamejaribu kilimo biashara wanafanya vizuri sana. So tuweze kuintegrate haya yote ili tuweze kuona ni vipi tunaweza kusaidia, na hasa huu wito wa Rais Daktari Ruto wa kupanda kukuza miti kufikia 2032 15 billion. Asante. Naitwa Mama Lao, Mama G, Mama Mbeyu, 3 term ndani ya Kilifi hapa niko. Asante.